Aseo mwiaseo ingi mwiaini museo mavinda onthe muriega muriega ringi. Asanteni sana. Mimi naitwa Ndindi Nyoro na mimi nimetoka Kiharu, na mimi yangu itakuwa machache. Ya kwanza ni kushukuru Mheshimiwa Basil kwa kutualika hapa leo katika mchango pale Ikombe Catholic Church. Na ya pili niwaambie huyu mheshimiwa anatuongoza katika vuguvugu ya vijana wa bunge pale bunge kama vice chairperson wetu sisi wote. Katika hiyo vuguvugu Mheshimiwa Babu Owino ni secretary general. Mimi kama chairman wa budget, mimi ni member. Mbunge wenu ni vice chairman wa chairman wa budget. Mnazika hiyo maneno? Na mimi niko na maneno kidogo. Nataka niwatume ya mbunge wenu. Niwatume ama nisiwatume? Nitoboe ama nisitoboe? Huyu Mheshimiwa Basil, mnajua nyinyi ni mtu mzuri, lakini ni mzuri tu kidogo kidogo tu, ako na ubaya. Niseme ubaya yake? Huyu mtu ni ndugu yangu. Sasa mnajua mimi president wetu amenipea kazi ya kuchuka bajeti ya Kenya, na juu huyu Basil anajua mimi ni kaka yake, anakuanga ananitembelea hapo ofisi, ananiambia wewe ndugu yangu uko ofisi. Kila wakati anakuja anafanya, ananiletea salamu za Ikombe, salamu za hapa Matuu, akikuja ya Yatta, akikuja akileta tu salamu anaanza maneno, unakumbuka barabara ya Matuu kwenda Ikombe? Unakumbuka maji ya Yatta? Unakumbuka stima ya Yatta? Mimi nawatuma kwa mbunge yenu, asikuje kwa ofisi yangu achukue pesa yote ya budget alete Yatta. Ni nyinyi mumemtuma achukue pesa yote yote alete Yatta? Kamutari thandu aya. Hebu niwaulize, aliniambia ati akikuja ofisi yangu ya chairman wa budget aone kumewekwa pesa ya maji na hiyo constituency anaona ni kama mwenyewe hajui, ati ananyakua hiyo pesa analeta hapa. Si hiyo ni baya? Sio baya? Mumemtuma afanye hivyo, achukue yote alete hapa. Chukua yote leta hapa basi. Jambo la tatu, mimi mnajua kaunti yetu ni hapa jirani, na mnajua barabara ikitoka ni pale Ndagani inaenda mpaka Makuyu, si mnajua hivyo? Sasa mimi nikiwa kijana nilikuwa nikiambiwa, nikiona ndugu yangu ametoka Machakos, nikiona ndugu yangu anatoka Kitui, nikiona ndugu yangu anatoka Makueni, mimi nilikuwa nikiambiwa hapo ni Athoniwa, na Muthoniwa ni kama kaka yako, ni kama dada yako. Sasa mimi nakuja kuomba kwa unyenyekevu, ile udhoniwa tuliambiwa tukiwa wadogo, nakuja nikinyenyekea, turudishe hiyo urafiki yetu ya kitambo. Tukue wadhoniwa kwa maneno ya maendeleo, tukue wadhoniwa hata kwa maneno ya ndoa, tukue wadhoniwa hata kwa kisiasa, kwa sababu wadhoniwa wanaenda kuwita pamoja, ama ni aje? Kwa hivyo Mweni na Muthoni ni kitu moja. Si hapa kwenu iko Muthoni na my sister anaitwa Muthoni, si hao ni watu wa wazazi wa moja? Mimi naomba huyo urafiki. Na ya mwisho, mimi na Mheshimiwa Babu Owino tuko katika kamati ya bajeti. Angalau saa ingine wanagoga mtusi yangu, we muende polepole hapo. Sasa katika hiyo kazi sisi tunafanya kazi kama jamii ya Wakenya. Tukiallocate pesa yetu ya budget, tuna allocate kama pesa ya Kenya, sio ya hii eneo ama ile ingine. Na ndio maana mkituona hapa mnaona Basil ni mbunge wa Wiper, Kasalu ni wa Wiper, Ndindi Nyoro ni wa UDA, huyu Kururia ni wa Independent, Ikana ni wa ANC. Sisi kama viongozi Mungu amepea nafasi bado tukiwa wachanga. Sisi tunataka Kenya ambayo inaendelea ikiwa yote. Hatutaki Kenya ya kugawanywa kieneo.
Hatutaki Kenya ya kugawanywa kikabila. Kwa sababu gani? Hapa Yatta constituency watu wanaongea lugha yangu ya mama ni watu 4,000. Na hapa kwetu Murang'a iko watu wengi wametoka hapa Yatta, wametoka Machakos, wametoka Makueni. Mimi nauliza viongozi wetu wote, ni vizuri tuige maneno ya Kenya moja, tuache kugawanya Wakenya, kwa sababu tukiwa wote, Kenya ikiendelea mbele, ikiwa yote, Wakenya wote wanafaidika. Na hiyo ingine, sisi katika bajeti ile pesa tumeweka ya juu zaidi ni ya elimu. Tumeweka 650 billion maneno ya elimu, na katika hiyo pesa tumeongeza TSC bilioni 18.7, na tumewaambia wale walimu wote wako katika internship katika JSS wapewe kazi ya permanent and pensionable. Na tumeambia TSC sio lazima wagoje ati Januari ya 2025, walete hapa mbele, kwa sababu bajeti inaanza kazi Julai. Hawa dada zetu na kaka zetu wapewe kazi, wapewe mshahara inaambatana na kazi yao. Hawa interns wetu wa healthcare walikuwa wamegoma hivi karibuni. Katika hii bajeti tumetengeneza juzi, tumewawekea bilioni 3.7, pia wao wapewe kazi ya permanent and pensionable, ndio waendelee na kutumikia Wakenya kwa vizuri. Hilo jambo lingine, pesa ya wazee tumeweka pesa ile ya cash transfer. Wale wazazi wetu wamefikisha miaka 70 kwenda juu, na tunataka hata wale waliandikishwa last year waanze kupata pesa yao, na tunataka hawa wazazi wetu badala ya wanatumiwa pesa wakiwa Ikombe ati lazima wakuje bank Matuu, tunataka wakuwe wanatumiwa hiyo pesa katika M-Pesa, wanatolea nyumbani kwenye wanaishi. Tumeweka pesa katika fertilizer kwa sababu tunataka tuongeze mazao ya maneno ya ukulima. Tumeweka pesa katika maji ya kunywa na ya kulima na mambo mengine mengi. Na ya mwisho, mimi nataka niwahakikishie wadosi wetu wa hapa Matuu, kuna soko ya Matuu inafaa ijengwe. Nataka niwahakikishie kama chairman wa budget, tumeweka hiyo pesa na rais anatujengea soko hapa kwetu Matuu. Pia mheshimiwa amesema hapa Matuu inatakikana street lights za kutosha, kwa sababu kuna maeneo kuna giza giza. Hata hiyo ameomba na tumeweka na itawekwa, na hata Ikombe tumeweka, na hata mwisho wa hii barabara ile pahali inaitwa Katangi, hata Katangi tunaweka. Na ya mwisho, hii barabara rais alipromise, nataka niwaeleze hii barabara ya kutoka hapa Matuu kwenda Ikombe kwenda mpaka pale Katangi, tunawaomba tu kitu moja, mtukubalie tuanzie, lakini kidogo kidogo, kwa sababu nchi iko na upungufu wa fedha. Nataka niwahakikishie tutaanza kilomita ya kwanza 5, alafu tunaenda kidogo kidogo mpaka tukamilisha ikiwa yote. Si hapo ni sawa sawa? Na hii day school mnapeleka watoto wenu hapa, nimeambiwa inaitwaje? Day school ya serikali ni gani? St. Austin na hiyo jina ingine. Mnaijua St. Austin? Si ni shule ya serikali? Na mnapeleka watoto huko ya secondary, nasema ya secondary. Si ni St. Austin? Kwa niaba ya president wetu His Excellency Dr. William Ruto, anajua kuna shida hapo ya laboratory. Atatumana 2.5 million ya kuendeleza maneno ya hiyo shule. Na kuna maneno mengine mengi, hata hii shule iko hapa ya Memorial. Rais already ametumana pesa, najua itakuja tukienda mbele hii ya Matuu Memorial, kwa sababu tunataka tu promote maneno ya mashule zetu. Na hayo mengi, kuna mengi tungesema kwa sababu kuna mengi tumepanga. Lakini ya mwisho, kuna Mheshimiwa Kasalu ametaja maneno ya tax na pia Mheshimiwa Babu. Lakini Mheshimiwa Babu, hakuna tax avocado. Wewe ukule avocado bila wasiwasi. Avocado haina tax. Ukule avocado mzuri kabisa. Mimi naona utanona Mheshimiwa Babu. Utosana ya garau na Basir bwana. Lakini hiyo maneno ya kodi, Wakenya ndio wenye nchi. Katika saa hizi tunafanya public participation ya kuwauliza Wakenya vile wanataka. Vile Wakenya wanasema ndio tunatii. Kwa hivyo mkisema hamutaki hii, hamutaki ile, sisi kama viongozi kazi yetu ni kuwasikiza na kufanya. Na hayo mengi, Mwenyezi Mungu awabariki. Nikienda nyumbani nisalimiane, niambie wadhoniwa bado mko sawa, na tuseme kule kwetu na pia Makueni na pia Kitui na Machakos, tuseme sisi ni wadhoniwa, turudishe ile urafiki yetu, ile urafiki ya kitambo. Wacha nione kwa mkono tafadhali, nione kwa mkono, nione kwa mkono. Mnataka rais atutembelee hapa hapa Matuu? Wacha nione wenye wanasema President William Ruto atembee hapa. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Wapi shangwe jameni?